Waziri wa mambo ya ndani ya nchi nchini Tanzania, Mhandisi Hamad Masauni, amezitaka jumuiya ya kimataifa na washirika wa maendeleo kusaidia mchakato wa kuwarudisha wakimbizi wa Burundi kwa hiari nchini kwao kwa kuweka sawa mazingira ya ndani ya nchi hiyo. Akizungumza katika kikao cha 73 cha kamati tendaji ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya wakimbizi UNHCR alipokuwa anawasilisha taarifa ya serikali katika kikao hicho jijini Geneva nchini Uswizi, Waziri Masauni amesema serikali ya Burundi, Tanzania na UNHCR kupitia kikao cha pande tatu walikubaliana ili kuwarejesha wakimbizi hao nchini kwao, lazima hali ya mazingira ya ndani ya Burundi yaweze kuwa sawa. Masauni ameongeza kuwa Burundi kwa sasa ina amani na wakimbizi waliopo katika kambi ya Nyarugusu na Nduta mkoani Kigoma waweze kurudishwa kwao kwa hiari. Hivyo jumuiya ya kimataifa, washirika wa maendeleo wanaweza kufanikisha mchakato huo kwa kuisaidia Burundi ili wakimbizi hao waweze kurudi katika nchi yao.
Na ili mpango huu ufanikiwe, ni lazima hali ya mazingira ndani ya Burundi yaweze kuwa sawa, ili wakimbizi hao wanapokwenda wasiweze kurudi nchini. Kwa hiyo tumewaomba shirika hili la Umoja Mataifa pamoja na washirika wa maendeleo kuisaidia serikali ya Burundi ili kuhakikisha kwanza wanaweka mazingira mazuri kwa raia hawa wa Burundi kurejea nchini kwao na kuendelea kubakia kule, lakini waendelee kusaidia huduma za wakimbizi katika nchi yetu.
Aidha, Waziri Masauni ametoa pongezi kwa kamishna mkuu wa UNHCR Filippo Grandi kwa kuteuliwa kwa mara nyingine katika nafasi hiyo katika kipindi kingine cha miaka miwili na nusu. Kikao hicho cha siku 5 kilichoanza Oktoba 10 kinaendelea jijini Geneva, ambapo wawakilishi kutoka nchi mbalimbali duniani wanaendelea kuwasilisha taarifa za wakimbizi na kujadiliwa na washiriki wa kikao hicho. Asia Gamba, Mwanzo TV.